J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Info another time kwenye Sport Info, naitwa Babu Ali. Pointi ya msingi kabla ya yote, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za kujiunga kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa msimu wa masomo mwaka 2024. Baadaye nitakupa vizuri sana habari zao. Wakati ikiwa na wakati mzuri sana Dar es Salaam Young Africans kwenye ligi kuu Tanzania bara ikimaliza nafasi ya kwanza mpaka hivi sasa ilipoishia katika michezo kadhaa, lakini na mchezo mgumu sana kwenye klabu bingwa Afrika, mchezo wa hatua ya makundi wa awali. Takriban miaka 25 imepita tangu ambapo mara ya mwisho Dar es Salaam Young Africans walipofika hatua hii. Sasa mabosi wa Yanga wameonyesha wazi wanataka kuhakikisha wanapata pointi 3 katika mchezo wao wa makundi ya ligi ya mabingwa dhidi ya CR Belouizdad baada ya kumsafirisha mtu kwenda nchini Algeria kuweka mazingira sawa ili timu hiyo itapofika kule ikute kila kitu kimekaa sawa na kujua namna ambavyo wapinzani wao wanatengeneza pressure kabla ya mchezo huo. CR Belouizdad itaikaribisha Yanga, itakuwa ni Novemba 24, mchezo utakaochezwa katika uwanja wa Stade du 5 Juillet majira saa 4 usiku. Taarifa zinasemekana kwamba mratibu wa timu hiyo Hafidh Saleh jana alisafiri, alianza safari ya kwenda nchini Algeria kwa ajili ya kuweka mazingira sawa. Nikinukuu ni kwamba anasema huyo ameenda kwa ajili ya kuhakikisha timu inapofika basi haitokuwa na sintofahamu yoyote, kuanzia usafiri, uwanja wa mazoezi na hata sehemu ya kufikia, kilisema chanzo cha habari. Awali Hafidh alikuwa meneja wa timu hiyo, lakini sasa hivi nafasi hiyo yuko Walter Harrison. Wakati kigogo huyo akiwa ameondoka, kundi la kwanza la wachezaji wa Yanga ambao wapo kambini Avic Town wakiendelea na mazoezi wanatarajia kuondoka nchini kesho siku ya Jumanne. Wakati mastaa waliopo Avic wakitarajia kuondoka kesho, wale ambao wako kwenye timu ya taifa Taifa Stars wenyewe wataanza safari Jumatano, huku wale ambao wako nje wenyewe wataungana na timu hiyo huko kwa Algeria wakitokea nchini kwao. Benchi la ufundi la Yanga limepania, kwani hayo yote yanafanyika, hakuna mchezaji ambaye ataachwa bila kujali nani anacheza na nani ambaye atacheza, lakini wakihofia uchovu wa baadhi wa mastaa waliotoka kutumika kwenye timu zao za taifa, huenda akashindwa kumaliza dakika 90. Nyota kigeni ambao wapo nje ya timu wataungana na wenzao juu kwa juu ni Djigui Diarra, Khalid Aucho na Stephane Aziz Ki. Wakati wachezaji wa ndani ni Abu Talib Msheri, Dickson Job, Mudathir Yahya, Ibrahim Bacca, Nickson Kibabage. Wakati huo huo, nahodha timu hiyo ambaye yupo kwenye majukumu ya timu ya taifa Tanzania Bakari Nondo Mwamnyeto amesema licha sasa kwamba hayupo kwenye klabu yake, anatambua wana mchezo mgumu sana. Mwamnyeto amesema licha ya ugumu wa ratiba iliyopo inawafanya wachezaji kwa maelekezo na akili zaidi, kwani wanatambua umuhimu wa nafasi zao Stars na Yanga, huku akikiri kuwa wamesisitizwa kujilinda ili kuwa katika hali nzuri ya kuitumikia Yanga na timu ya taifa. Nikimnukuu Mwamnyeto anasema, unajua ukuta wa Yanga ndio ukuta wa Stars, tupo hapa kuipambania nchi na bado tunahitajika kwenda kuendelea tulipoishia, kujihakikishia timu inaanza vyema kwenye majukumu yake, ambapo kwenye kundi lao ambapo wamepangwa kundi D. Kocha Miguel Gamondi aliniambia mimi nikiwa kama nahodha natakiwa kuwaongoza wenzangu ambao wanacheza nao pamoja kama Dickson Job, Mudathir Yahya, Ibrahim Bacca, kuhakikisha tunakuwa makini zaidi tusipate shida. Yanga na Stars zinatutegemea. Mwamnyeto anasema hawatakuwa na muda wa kupumzika, wakimaliza mechi wataunga moja kwa moja uwanja wa ndege tayari kwa ajili ya kwenda kuungana na kikosi cha Yanga kwa ajili ya mchezo huo dhidi ya CR Belouizdad ambao utachezwa Novemba 24. Anasema kwamba tunashukuru Mungu tumeanza na ushindi ugenini, hii inatupa nguvu, tuna mchezo mwingine nyumbani, matokeo mazuri tukiyapata yanatuongezea morali kwetu, safari haitakuwa ngumu, tutaondoka na nguvu ya kwenda kupambana zaidi, alisema Bakari Nondo Mwamnyeto. Yanga imepangwa kundi D na timu za CR Belouizdad, Al Ahly ya Misri na Medeama ya kule nchini Ghana. Niandikie maoni yako kwa baadhi ya wachezaji ambao muhimu wanaokosekana kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans wakitumikia majukumu yao ya timu ya taifa. Je, Inaweza kapelekea mchezo huu kuwa mgumu kwa Dar es Salaam Young Africans ambao tumeona nyota wao wengi sana wakiwa hawatraini na klabu yao. Maoni yako niandikia hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za kujiunga kidato cha kwanza mpaka cha 4 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha kwanza mpaka cha 4. Shule ina mazingira mazuri ambayo atamfanya mwanafunzi aweze kujisomea vizuri, mabweni ya kisasa yanapatikana na interview tayari zimeanza kufanyika kila siku shuleni kasoro siku ya Jumapili kwa gharama shilingi 20,000 tu. Ina walimu wenye weledi na mahiri katika ufundishaji wa masomo na kumfanya mwanafunzi kufaulu kwa 100%. Wanatoa michepuo ya science, biashara na sanaa na masomo ya ziada. Sullivan Provost Boys Secondary School ndio nyumbani kwake. Kilimo biashara, somo la muziki, lugha ya Kichina, karate yote yanafundishwa hapo shuleni. Tembelea ukurasa wa Instagram kwa jina la @SullivanProvostSchools, lakini pia tembelea website yao ya www.sullivanprovostschools.ac.tz. Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule. JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza 50% kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, siku ya mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga siku ya mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka siku ya mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga siku ya mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.